Morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Januari 16, 2020, karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo. Naanza na gazeti la Tanzania Daima lenye linatuambia Lissu awasha moto mpya, ataka Rais Magufuli asiwazibe midomo. Mbunge Newala vijijini afariki, anayedaiwa kumuua mkewe apandishwa kotini. Vyama vya siasa vya nusa bao la mkono vya ilaumu NEC kwa kuongeza vituo. Ubakaji watoto tishio nchini. Upande wa habari za michezo, Mbelgiji Yanga Sports Club akaribishwa na 3G, lakini 7 awalilia Miraj na Kanda, njooni taifa tuibebe Tanzania under 20. Mabeste amshangaa Stamina. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mwananchi linatuambia shughuli pevu kitambulisho cha taifa, wananchi waendelea kufurika ofisi za NIDA ili kuokoa laini zao za simu. Mambo 10 yanatikisa maisha yao kwa kukosa kitambulisho hicho. Ugomvi mwingine wanukia sakata la umea da, lakini wabunge kusini wamlilia Akbar. Mbelgiji Yanga hatoa sababu za kipigo, Watanzania wanavyotapeliwa mamilioni ya fedha mitandaoni. Mbelgiji Yanga atoa sababu za kipigo, kishindo usajili ligi kuu bara. Hili ni gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Nipashe linatuambia wingu zito la tanda usajili laini za simu, idadi walio bado ya tisha, wengi wa kutafuta namba, NIDA yazidi kulaumiwa. Mbunge wa CCM afariki dunia, OCD ofisa ushirika waingia matatani fedha za wakulima. Lukuvi aanika ofisa mikopo benki alivyopata nyumba 5 kwa dhulma. Ni gazeti la Nipashe. Yanga hali tete ni baada ya Maxime kumkaribisha kocha Mbelgiji katika ligi kuu kwa kichapo cha 3-0. Simba yaipania mbao Kilumba, PSG nayo yajitosa kumwania Eriksen. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, yaliyomkuta askari aliyezima moto matanki ya mafuta. Akiwa njiani kuwahi kuzima moto alikamatwa na trafiki ambaye hakutaka kumwelewa, ikabidi atelekeze pikipiki atembee kwa miguu. Baada ya kuzima moto alienda hospitali mbili tofauti na kunyimwa matibabu. Moja walidai wana wagonjwa wengi, nyingine walidai akidaiwa fedha. Aliacha usia mkewe mjamzito atunzwe, akitambua uwezekano wa kutotoka hai kwenye moto huo uliotishia usalama wa Dar. Mikoa jirani ulikuwa mdogo. Mbunge CCM afariki dunia ghafla. CCM yatoa neno kuhojiwa Kinana na Makamba. Mtumishi bandari kizimbani akituhumiwa kutakatisha bilioni 5. Gazeti la Mtanzania linatuambia kocha mpya Yanga karibishwa kwa kichapo, Nandi alamba dili nono. Gazeti la Majira lenye linatuambia siku 4 ngumu za usajili laini za simu. Hofu ya kukosa mawasiliano ya tanda, wenye vitambulisho wavitumia kuwasajili ndugu, wengine watumiwa mikoani kutoka jijini Dar. NEC yatangaza ongezeko vituo vya kura, lakini mbunge wa CCM afariki dunia. RC Chalamila aagiza TAKUKURU kulichunguza kanisa. Gazeti la Habari Leo linatuambia matapeli waongeza kasi usajili laini ukiyoyoma. Mbunge afariki dunia. Dr. Bashiru CCM njia nyeupe ushindi Zanzibar Tanga. Lakini katika upande wa habari za michezo, kocha Yanga aanza na gundu, Simba majeruhi kuivaa mbao. Katika gazeti la Mwanaspoti, Mbabe karudi, Simba Sports Club yafunga usajili na Kichuya, pata usajili wa waliotoka na kuingia ndani. Ni ubatizo wa moto, AML aanza kwa kichapo apagawa. Yanga yamalizana na winga Mgana, rekodi za ibeba mbao Kirumba. Pochi nene, Man United inaela, Man City, Liverpool zote zinasubiri. Jose Mourinho anasa jembe Spurs. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo.